Gentlemen, asanteni sana nano mshatuma kwenye WhatsApp 0719739487 ama kwenye SMS 24047. Ladies and gentlemen, tonight's story might end. This is very scandalous. Yeah, guy. I'm telling you, when I think we are solving things, kila wakati chamber just ends up being worse. Hii ukiachwa chika leo, naona hapa jamaa fulani ameniandikia text. Mnataka watu wafanyaje seriously? Jamaa hapa anaitwa Sapit. Ananiambia kuna kisanga. Oh my God. Acha nimpigie kwanza. Let me just call him. Let me call him. Anaitwa Sapit Ngash. Acha nimpigie. Wacha tumpigie. Zile vitu Ngash ameniandikia kwa SMS mimi sijawahi sikia. What is happening to this world? Hii dunia inaenda wapi? Dunia inaenda wapi? Na simu yake haingii. Mimi nimechoka. Hey. Chukua simu Ngash. Halo Ngash.
Hello. Yes.
Habari yako?
Niko mzima.
Uko sawa kabisa?
Sio vile.
Ni nini mbaya baba?
He, vituko.
Mimi kwanza message yako imenishock kwenye ukiachwa chika. Bro, I oh my God.
Hmm?
This is oh God, oh God, oh God, oh God.
Mi nakwambia dunia imejaa vituko.
Ngash, what is happening?
He, mi sijui hata nianzie wapi. You see, you live with somebody, you stay in the same house, but unfortunately kumbe mtu mnaishi naye si yeye.
Hey. Eh? Hebu niambie from the beginning. Ni nini imefanyika?
Now, tumekuwa married with my wife, tumesonga sana, yani hata kwa tuna plan, yani vile tutaanza sasa kubuild, yani tuendeleze familia yetu kuwe kubwa.
Hey. Eh. Eh.
Now my wife ako na friend ule amekuwa ni mtu wake wameanzana naye kitambo, which I found her with her, na ni urafiki ile singetaka hata kuingililia katikati yao,
Eh. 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 Unasema umekuwa ma BFF for life, ma bestie bestie ride or die.
ni ride or die.
Eh.
Then so mimi sijai notice kama kuna kitu yote mbaya ama nini, juu ni best, hata kukiwa na shida sometimes alikuwa anakam, anakuja tunaongea.
Mm. Eh.
Then one day a friend of mine sasa akaniambia, na unaonangaje yule friend ya wife yako?
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Mtoto mpoa aje? Kawaida mimi juu mimi sioni vitu zote, sioni hizo ma red flag.
Eh.
We, sasa siku moja akaniambia mimi yeye ashaimuona na mtu wangu ina position ile yake yeye mwenyewe hakuwa anaamini, hakuwa anaamini.
Hakuwa naamini. Alikuwa position gani hiyo?
Yaani ni kama walikuwa wako intimate wakikiss nini.
Nani wana kiss? Alikuwa na kiss na chali mwingine?
My wife na best yake.
Na chali mwingine?
Yes.
Na chali mwingine?
Yes.
Your wife na chali mwingine?
Ni dem.
We.
Dem.
We Ngash, relax.
Yes.
Unasema beshte yako alikwambia aliona wife yako akikiss na dem mwingine mahali.
Yes, best yake.
Huyu beshte yake huyu mwenye amekuwa close.
Yes. Then mi nikaanza kuona, unajua mi si ule mtu wa kusnoop, so I just wanted, sitaki niingie kwa kichwa, but one day akiwa kwa shower nikaona wacha nichukue phone.
We. Eh. Uchukue simu.
Ndugu yangu,
Ngash, talk to me.
whatever is so good. Hey, mi nilipata picha wakiwa inako, yani design ingine mbaya sana. They are naked.
Oh my.
They are mpaka videos. Can you imagine?
Oh my goodness. Hizo video wanafanya nini kwa hizo videos?
They are making out.
Wakiwa kwa uchi.
Yes.
Both of them, huyo beshte yako na wife.
Yes.
Is there any other thing kitu walikuwa wanafanya ama ni kumake out tu, maybe walikuwa wametoka bathroom?
Bathroom gani bana? Kwani bathroom si ujipanguze na towel na mtu aende shughuli zake, alafu kweli mko okay, hata kama ni room moja lazima mguzane.
So you're saying in this photo they were very intimate.
Very very intimate.
The fingers were doing the working.
Ah, yeah.
Hata usiseme.
Wanaume tutakimbilia wapi yake?
Unaishi na mtu vizuri, umempatia kila kitu, you are there, then unashindwa why? Mtu yani mpaka mama yake, mimi ndio trust kwa mama yake. Unashindwa ni nini? Ni nini mnatakanga?
So far, so have you tried having this conversation, eh?
Mimi sitaki, mimi hata sidhani hata nina hiyo nguvu. Nilijaribu kumguzia but akakuwa defensive, nikaona tunaenda mahali pabaya, so mi I just walked out, nikaenda. Saa hii naishi kwa beste yangu na ngoja nijipange, nianze tu life.
Oh, wa.
Yani na siwezi taka hata wazazi wangu wajue.
Huwezi, ni kitu ni bro, unajua at times tunasemanga it's ni sawa ukilose a woman to another man, but sasa imagine you're losing a woman to another woman. Do you know how hiyo ni kujita bro, hiyo ni madharau.
Unajua, yani huyu mtu ameniona nikiwa weak sana. Ameniona, unajua hata ni angefanya delete, but ameweka hizo picha kuniprove point, yani mi ni fala, niko chini. Hata siwezi taka wazazi wetu wajue story kama hiyo. Juu saa hiyo wananiuliza kama tuko sawa, I just had to lie, but nikamwambia tumekwaruzana hapa na pale, but mimi nataka, yani siwezi taka wajue what she did.
Fanya hivi Ngash, eh?
Yes.
So you've made a final decision kabisa kwamba you want her gone.
Mi hata sitaki mambo yake, sitaki. Wacha aende. Wacha aende akajipange huko na wademu wake na wanawake wake na huko. Mi am tired. Na mimi yani sioni kama ndaacha love tena. Wacha nikae hii peke yangu, ni focus na maisha yangu. Wanawake ni wanyama. Mwanamke mzuri ni mama ya mtu.
Ngash, fanya hivyo, nitumie namba yake ya. Just hang on the line, usikate.
Okay.
Wacha ni mcall. Tumalizie hii story sasa.
Anataka nini?
Unaniambia anaitwa Eve.
Yes.
Wacha ni mcall. So relax tu, tulia, chukua maji, kunywa, relax. Wacha ni mcall ni deliver news na pia nisikie side of the story before official tumwambie akiachwa aachike.
Is it necessary?
No, it is. I mean, it's only fair. Kwa chamber si ufanye hivyo. Lazima tusikize both sides. Kila mtu ajitetee kivyake, alafu from there we make a final verdict. So relax tu, relax, I got you. Mimi ndo mwenyekiti hapo, sibabaike. Have faith in me. I got you. Sawa sawa?
Acha nisikie vile kunidanganya.
Niko hapa baba. Hii ndio kazi, niko hapa. Yesu kubabaishe, mimi ndio ndume hapa kwa hii chamber.
Okay.
Kwa nini niitwe mtetezi wa wanaume? Hey. Mimi hii chamber ukiachwa chike itakuja kunioa siku moja inipatie ulcers. Haya. Haya ndio hiyo inaingia. Usiongee.
Hello?
Hello? Hello?
Hi.
Hi, naongea na Eve.
Yes, you are.
Sasa mami.
Poa sana sasa.
Fit sana, habari ya leo?
Mzuri.
Siku yako imekuwa poa?
Imekuwa poa, labda yako.
Niko imekuwa sana. I'm sorry nimekupigia very late, eh?
Mhm.
Huu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber,
Mhm.
This call is now being recorded.
eh? I hope una record simu, una record conversation ni sawa.
Call recording has now ended.
Haya.
Mhm.
Huu ni mkora. Wewe unapenda kurekodi vitu sana. Sasa
Uh-huh.
Eve, umeripotiwa kwenye Ukiachwa Achika
Mhm.
na umeripotiwa hapa na jamaa anaitwa Ngash. Unajua Ngash?
What? Haha. Namjua.
Ngash ni nani wako?
My boyfriend,
Is your boyfriend ama your husband, Eve?
my husband.
Yaani mpaka ushamwe. Yaani mpaka tulie.
Unaona hata ajui.
Ngoja, Ngash, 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 relax. Ngash, relax. I know you're angry, relax. Now, Eve,
Mhm. Yeah.
Ngash ananiambia hata yuko home. Do you know where he is sahi?
Mhm. Sijui sahi mimi, I don't care.
How you don't care?
Yeah, I don't.
This is your husband. How will you not care kama ako nyumbani ama penye huko kama ako sawa?
'Cause yeye ni mtu mkubwa, yeye ni mtu mzima. He can make his own decisions.
Nini mbaya, Eve? Ni nini ilifanyika?
So, I have a best friend
Hey. Hey.
and I'm kind of like into her 'cause
Hebu ongea kwa Kiswahili vizuri, kuna watu wataelewa hiyo kinda into. Kinda into her ndio gani?
nasema, okay, I'm a lesbian, I'm bisexual.
Hey. Ah, bwana
So,
wewe ni bisexual, unapenda wanawake na wanaume pia.
exactly, and I'm into my best friend.
Huyu best friend yako mlianza mmejuana miaka ngapi?
Tumejuana for some time, like 3 years for now.
Miaka 3. Na bwana yako Ngasha alikuwa anajua kuhusu hii mambo kweli?
Ako anajua.
Mbona hukumwambia kwamba wewe unapendusha chapati?
Juu mi sikuona ikiwa big deal. As in ni vitu za
Aje uone ikiwa big deal?
Hey.
dunia.
Hey.
Hata anaweza, best friend yangu tunaweza kuwa watatu.
Hey.
Yeah.
Okay, nani Ngash?
Yes.
Ndio hiyo sasa. Hebu endelea hii mambo. Mimi wacha nisikize tu.
Huyu Ofweneke.
Muulize maswali. Ndio huyo.
Eve.
Sema, sema.
Mbona hukuniambia? Na vile unasema mimi ni mtu mzima, mbona hukunibeba kama mtu mzima uniambie?
Sasa nikuulize, si pia wewe ulikuwa unaona you don't understand my body language.
Body language my foot.
Ananipatia vitu zenye unafaa kunipatia vizuri.
Now listen, nimekuuliza swali kama mtu mzima, nijibu kama mtoto wa class 2. Mbona huku ni explainia vile unasema mimi ni mtu mzima? Mbona hukunibeba mtu mzima?
Wewe mbona hauku read the signs? Tukiwa club nikimkiss huku read the signs.
Now fanya hivi. Yaani hata ungeni play na wakina Mark, Machali wakina Mark, wakina Steve.
What?
Damn, hiyo umenidharau.
Mimi sikuona ikiwa issue kwa sababu we are in a modernized world right now.
Sasa mimi nikuulize, ungenipata na kina Mark nikifanya hivyo vitu unafanya?
Hey.
Si ungeniambia like hakuna shida, mi sioni
Hata usifikirie.
Hakuna shida.
ikiwa issue and I can't change the fact that I'm bisexual and I'm into women, more so my best friend.
Wewe potelea Shakahola. Wewe potelea Shakahola.
Hey.
Sawa, potelea Shakahola, wewe uta regret.
We can imagine kama unataka hii marriage work, lazima uniaccept vile niko and you have to accept my best friend.
Sitaki.
Kwa hivyo mkuwe watatu.
Tunaweza kuwa wawili.
Ofweneke.
Hey.
It's like this. Sitaki kitu yote kuhusiana na wewe. In fact, nyumba si wewe ndio ulinipata, nyumba ni yangu. Kesho nakuja kuhamisha vitu zangu. Sawa?
Ni sawa, I don't care.
Wewe uende kwenyu.
Bora my best friend ananipatia vizuri kukuliko.
Anakupatia nini vizuri?
Sawa? Now listen, Ofweneke.
See, the sex is so good.
Ati nini?
Ofweneke.
Hebu ngoja, ngoja Ngash. Ngoja Ngash. Ati unasema nini Eve?
Nasema the sex is so good compared to his.
Ni mwanamke kwa mwanamke.
Yeah. Kama kwa hivyo kama ananitaka accept.
Cheki. Hii bangi unavuta sukunywa maziwa.
Tukwe watatu tuendelee.
Hii bangi unakunywa unavuta sukunywa maziwa aje.
I can't. Kwanza
We.
Eve.
unafaa ujue best friend yangu ako kwa nyumba sahii na we stayed out hizo siku zenye utakuwa
Sasa fanya hivi, nakuja huko kuchukua vitu zangu saa hii.
kuwa kujia
Nakuja kuchukua vitu zangu saa hii. Huko wewe kwanza nimekusaidia, nimesaidia familia yenu, alafu unanifanya madharau.
kujia kujia ama utazipata nje. Hata naweza kufanyia favor ya kuzitupa nje, usikujia hapa kwa soja, nimwambia unakujia.
Fanya hivi, nyumba ni yangu, wewe ndio unatoka, wewe ndio mrahisi, nyumba ni yangu. Ushailipata hiyo nyumba?
Sasa kama sienjoy sex kwa marriage, what am I supposed to do?
Enda kwenyu.
Na mbona hujamwambia? Mbona hukumwambia cha kufanya?
Mbona usemi?
Si anajua, like
Yes, mbona ucommunicate? Unajua nini? We ni Mackenzie, we ni Shakahola wewe.
wewe unajua pia wewe you're not good in bed. Ama ujui?
We.
Sasa saa hii nataka kuanza
Yeah.
Sasa jua you're not good in bed.
kutafuta watu wenyu. Naanza kutafuta watu wenyu.
Wacha
Utarudia.
Very poor man.
kurudia. Eve, wacha kurudia.
Wacha rudie.
Very poor man in bed.
Mimi naenda kutafuta watu wenyu. Nataka kuanza na kazini zako. Ngoja utaona na nitarashia. Nitaoa kazini yako ukiona.
Si ni sawa? Twende nalo na mimi nitafute best friend yako kijana, ikuwe threesome moja safi.
Aya, we guys, what are we doing? Guys, relax.
Wacha tuone.
Aya, what is wrong with
Sawa,
Kwenda kabisa wewe.
these two people?
tutaona.
We ni pepo. Wewe unafaa uombewe mpaka na Waislamu, Wajalejo, zote.
Sawa, hata wewe enda kwanza you work on your game, then ukuje unifungulie mdomo.
Guys, shh, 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 shh,
Wewe unataka vitu mbili, vita na maombi, moja itawaka.
shh.
Enda wako, enda uambie Mungu, enda uombe Mungu Akusaidie sana to improve on
Guys. Oh God.
Usitaje jina ya Mungu kwa hiyo mdomo chafu.
your sex game.
Usitaje jina ya Mungu kwa hiyo mdomo chafu.
Ati unasema ati Mungu afanye nini?
Asitaje jina ya Mungu kwa hiyo mdomo yake chafu.
Amsaidie.
Amsaidie kufanya, ati amsaidie kufanya nini?
Amsaidie. Amsaidie kuimprove on his sex game.
Ni sawa.
Mtu
Haki ya Mungu.
Sasa unaona
hata hizi come, haizi fanya anything.
Mimi hii dunia. Mimi si niwaache mkiongea niende tu guy. What is this?
Huyo best yako Crystal, kwanza huyo ndio unapatia mimba wa kwanza. Ngoja uone.
Ni sawa na mimi best friend yako Mark, huyo ndo utafanya threesome na yeye.
Ngoja utaona. Mark haizi, ngoja utaona.
Aya, wewe, wewe. Wewe.
Let's see.
We.
Tutaona. Wewe unanionanga nimenyamaza, unaona mimi ni mnyonge.
Utaona. Pia wewe utaona. Vile mimi nitaona ndo pia mimi ndo pia wewe utaona.
Na mali tutapatana na wewe.
Hey.
Mmoja wetu atakuwa mali ya serikali.
Tupatane. Tupatane. In fact, hata naweza mpigia saa hii nimwambie akuje huku.
Tumpigie.
Tuko na
Hey.
Tumpigie.
Crystal, it go down na hakuna kitu unaweza fanya.
Guys. We, Ngash. If ni vitu gani hii ya kimamu? What is this?
No, he should accept like me, he should accept me the way I am. Kwanza ananipeleka je on air? Hajanikalisha chini kuniongelesha.
Kai.
Eh? Alafu anakuja kunitusi on air, nikose kumtusi simply because we are married and I should respect him. Ani respect, nimrespect. Otherwise aende akaimprove on his sex game. In fact nachelewa, Crystal ako hapa.
We, aya. Wote wawili wameniacha hangi. What is wrong with these people? Oh my God. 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 Ah. Guys, hata simu nihurumia at times. What is Ni Monday. Ni Monday. 0719 739487. Hiyo ni nambari yangu ya WhatsApp. Ama kwenye SMS 24047. Ama nipigie simu kwenye 0793 047 047. Guy, I am done. Nimechoka.
Ukiachwa